بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كدرس المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia katika ubeti wa 170. يقول الناظم رحمة الله تعالى عليه: واحذر قوانين أرباب الكلام فما بها من العلم غير الشك والتهم. واحذر قوانين أرباب الكلام فما بها من العلم غير الشك والتهم. هذا البيت والأبيات التي بعده في التحذير من علم الكلام الباطل وقوانين المتكلمين الفاسدة. Huu ubeti na zitakazokuja mbele yake, mshairi rahimahullahu ta'ala atahadharisha kutokamana na ilmu al-kalam al-batil, na hapa mbele ataeleza akusudia nini akisema ilmu al-kalam. Ni ilmu ya falsafa, na kuna kanuni hawa watu wa falsafa wameziweka, kanuni mbovu katika kukanusha mambo mengi katika sheria, na katika yale ambayo ni mazito zaidi wanaokanusha ni majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. قوله فاحذر قوانين أرباب الكلام، أي كن على حذر يا طالب العلم من قوانين علماء الكلام الباطل. Kuwa na tahadhari ewe mwanafunzi kutokamana na kanuni za wanawavyuoni wa falsafa, kanuni za batil walizoziweka. وهي القواعد التي وضعوها لتحريف كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم. Na ni misingi ambayo wameiweka ili kuharibu maana na kubadilisha maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. ورد ما يخالف أهواءهم مما جاء في كتاب الله وسنة نبيه صلوات الله وسلامه عليه. Na ni misingi wameiweka ili kurudisha na kukikataa kila ambacho hakitaafikiana na matamanio yao katika yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وسيأتي بيان المراد بعلم الكلام الباطل الذي ذمه السلف وحذروا منه أشد التحذير، وسيأتي أيضا ذكر بعض النقول عنهم في ذلك. Na mbele insha Allah taala tutakuja kuzungumzia Ni kipi kinachokusudiwa tukisema ilmu al-kalam al-batil ambayo salaf waliisimanga na kuitaja kwa ubaya na kutahadharisha watu kutokamana na kusoma ilmu kama hiyo. Kadhalika kutanukuliwa baadhi ya nukuu kutoka kwa salafu salih katika kutahadharisha kutokamana na ilmu kama hiyo. Qawluhu fama biha min al-ilmi ghayru ash-shakki wat-tuhami, ay anna hadha al-ilm laysa fihi illa ash-shakk ولا يجني من حصله من ورائه إلا الشكوك والتهم والظنون الفاسدة. Ilmu hii hata ukajifunza miaka mingapi, hakuna utakachokichuma ndani yake isipokuwa ni shaka, na hakuna nyuma yake isipokuwa shaka na tuhuma juu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na dhanna mbovu, wal awham al-kasida, fikra potofu. Wala yajni min waraihi ilman wala tahqiqan, wala hakuna ilmu utakayoipata ndani ya ilmu al-kalam wala tahqiq, ati ukafahamu ilmu kisawasawa, hakuna chochote utakachopata. وستأتي شهادة المشتغلين بهذا العلم بأنفسهم على هذا, na tutaona maneno yao wenyewe wale waliojishughulisha na ilmu kama hii wakishuhudia kwa nafsi zao kuwa hakuna faida walioipata ndani ya ilmu kama hii isipokuwa ni shaka na dhanna mbovu walizokuwa nazo. Qala rahimahullah, yarhamkum, qamusu falsafatin miftahu zandaqatin kam min mulimmin bihi qad baa bin nadami. قوله قاموس فلسفة مفتاح زندقة، أي أن علم الكلام هو في حقيقته وواقع أمره قاموس فلسفة ومفتاح زندقة. هي علم الكلام uhakika wake na ukweli wake ni kamusi ya falsafa na ni funguo ya zandaka na kufru. وهذه إشارة إلى فساد هذا العلم في مقدماته ونتائجه. Na hii ni ishara ya kuonyesha ubovu wa ilmu kama hii katika mwanzo wake na natija zake. Ama muqaddimatuhu, tukitizama utangulizi wake, fahuwa kama ashara Sheikh qamusu falsafatin safu kalamin wa jam'u jumalin wa tartibu alfadhin wa hurufin ala ghairi huda. Ni maneno yamekusanywa na misingi walioiweka, kusanya jumla mbalimbali, wakaweka utaratibu wa lafdhi na herufi bila ya uongofu wa aina yoyote ndani yake. Wa amma nataijuhu, ama tukitizama natija zake, fahuwa miftahu zandaqa yaftahu ala almushtaghil bihi baba zandaqatin wa dhalalin. Yule anayejishughulisha na ilmu kama hii ya falsafa ni kama atafuta funguo za kufuru na zandaqa. Wasayati min kalami salaf ma yu'addidu dhalika wa yashhadu lahu. Kuja hapa mbele kutaja maneno ya salaf yanayotilia nguvu haya maneno. قوله كم من ملم به قد باء بالندم، أي كثير من الملمين بهذا العلم الذين توسعوا فيه. Wengi katika watu ambao walijishughulisha na ilmu kama hii, bali wakaingia ndani katika ilmu kama hii na kutawassa katika ilmu ya falsafa, watadallau minhu, wakawa wameshiba kisawasawa ilmu kama hii, ba'u bin nadami, mwisho wao ulikuwa ni majuto. وكانت نتيجتهم الأسف على أوقات ضاعت وأزمنة مضت عليهم في الاشتغال بهذا العلم الباطل.
Ikawa natija yake ni majuto ya nyakati zao walizozipoteza na zama zilizopita katika kujishughulisha na ilmu ya batil kama hii. وسيأتي ذكر بعض النقول عن هؤلاء الذين باءوا بالندم إثر اشتغالهم به. Kumbele pia kutatajwa maneno ya wanawavyuoni wa falsafa wenyewe wakizungumza na kuonyesha majuto yao kutafuta ilmu kama hii. Qala rahimahullah: ramu biha azla hukmi llahi waqtarahu lihaqi au lilhaqi raddan wa infadhan lihukmihim. Ramu biha azla hukmi llahi waqtarahu lilhaqi raddan wa infadhan lihukmihim. قوله راموا بها أي قصدوا بالقوانين والكليات التي وضعوها، wamekusudia kwa zile kanuni walizoziweka katika ilmu kama hii na misingi walioiweka katika ilmu kama hii, azla hukmi llahi ay ta'tilu ahkami llahi subhanahu wa ta'ala. Kile ambacho wakikusudia katika ilmu yao kama hii ni kukanusha hukmu za Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. واقترحوا للحق ردا أي أرادوا أيضا بها رد الحق الثابت في كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Na pia walichokitaka katika ilmu kama hii ni kuirudisha haki iliyothubutu katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahiya ulumun tuaddi ila ta'til al-ahkam ash-shar'iyya وجحد الحقائق الثابتة في الكتاب والسنة. Kwa hivyo ilmu kama hii ni ilmu ambayo yampelekea mtu kukanusha ahkam za kisheria na kukanusha haqaiq, mambo ya uhakika katika sheria yaliyothubutu katika Quran na Sunna. Wa infadhan lihukmihim, ay wa mimma qasaduhu bihadha alilm infadha ma tawassalu ilayhi bil ara'i alfasidati wal awham albatila. Kile ambacho pia wanachokusudia kwa ilmu kama hii ni kutekeleza kile ambacho kimewafikishia rai zao mbovu na fikra zao za batil wafikie. Kwa hivyo za kutekelezwa si hukumu za Allah, ni fikra zao zinavyowapeleka. Kwa hivyo wakanushe hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria yake, kisha watekeleze kile wanachokitaka wao kwa fikra zao. Na kila tukisonga mbele haya yatafunguka zaidi. Qala rahimahullah: yuruka an tazina alwahyayn mujtari'an alayhima bi'uquli almughfil alajami. Yuruka ni mudari' ya arauka, ay yaj'alunaka tara dhalika, wakuona wewe uone hivyo. Wa asluha yuraunaka au yurunaka, yurunaka, wakuonyesha wewe. وحذفت النون من غير ناصب ولا جازم لضرورة الشعر. يروك أن تزن الوحيين مجترئا عليهما بعقول المغفل العجم. قوله يروك أن تزن الوحيين مجترئا عليهما، أي يريد منك أرباب الكلام بحثهم وترغيبهم في هذا العلم. Wanachokitaka hawa wanawavyuoni wa falsafa kwa kukuhimiza wewe usome ilmu kama hii, lengo lao liyakuna laka sha'nun an tajtari'a wa taqisa nusus alkitabi wa sunna bilaqli wa tahtakima ila tilka alqawanin allati wada'uha. Makusudio yao ni kuwa uwe na ujasiri wewe wa kupima nusus za Qur'ani na Sunna kwa akili yako, na zile nusus za Qur'an na Sunna ziwe zitahukumiwa na misingi na kanuni walizoziweka wao. Wa an taj'al al-aqla mizana al-wahyayn wa tuhakimuhuma ilayhi, na kile wanachokitaka wao ni kuwa Akili yako ndiyo iwe mizani ya Qur'ani na Sunna. Hii philosophy inafundisha kuwa na kila kitu tumie nini? Akili. Kwa hivyo kila kinachokuja katika Qur'an na Sunna mwanzo akileta kwenye akili yako. Fama qabilahu al-aqlu yuqbalu wama lam yaqbalhu yuraddu. Kile ambacho kitakubalika na akili yako wao wanavyotaka ukikubali. Akili yako ikikataa, kataa, hata kama Allah ansema na mtume wake, usikubali. Wewe tumia akili yako. Ndio wanavyowajenga wanaotafuta ilmu mbovu kama hii. Wa hadha ma yu'rafu biqanuni at-ta'wil, yajulikana kwa jina la qanun at-ta'wil kwa wao. Wa huwa qanunun kulliyun inda arbab al-kalam al-batin, yani qanun kulli, yani ni kama msingi kwao hawa wanaovyuoni wa ilmu al-kalam al-batin. وقوله بعقول المغفل أي بالعقول المليئة بالغفلة والجهل والضلال. Hizi kanuni walizozitunga wao ambazo ndio wazipimia nazo kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, zatokamana na akili zilizojaa ghafla na ujinga na upotofu. Biuquli almughfil alajami ay anna akthara haula'i min alaajim, na wengi katika hawa ambao wana ilmu kama hii si katika Waarabu. Na tangu na mwanzo ilmu hii imetoka kwa nani? Kwa Yunani, Wagiriki ambao si Waarabu. Wa fi muqaddimatihim al-Jahm ibn Safwan wa man kanu ala shakilati, akiwa mtawala wao katika jambo hili, kiongozi wao Al-Jahm bin Safwan na wanaomfuata kama yeye. Jahm bin Safwan ukisoma tarikhi yake utakuta pia hata lugha ya Kiarabu alikuwa hajui kuizungumza vizuri, na alikuwa ni jitu jinga potofu jahil, lakini akapata wafuasi wakamfuata, na leo wako wengi sana ambao ni wafuasi wa Jahm bin Safwan katika wale wanaokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote imetokamana ilmu al-kalam. Hii ilmu al-kalam al-batil ndio ilileta mambo yote haya. Bimaana wewe jambo lolote unaloambiwa kisheria mwanzo litie kwenye akili yako. Ukiona akili haikubali kataa. Ukiona akili yakubali basi kubali. Na ukitizama wewe utakuta kuwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zizikanusha. Tuseme kwa mfano sifatul yad, sifa ya mkono. Kusema katika akili yangu mkono utakuwa kama huu wangu, kwa hivyo hii sikubali, wakanusha. Wakanusha hapo hapo. Lakini lau kama angetumia akili yake vizuri pia angeona pia tumbiri ana mkono, mbuzi ana mkono, chungu ana mkono, mbona haifanani hawa? Na yote yaitwa mikono, na hao wote mviumbe. Vipi utajifananisha wewe wako na Allah subhanahu wa ta'ala alladhi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir? Kwa hivyo kwa fikra kama hizi wakawa ni wenye kukanusha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu hii ya falsafa. Na leo utaona watu wajigamba kwa mtu akijua falsafa jiona na maana, na ndio ukaona hata mtu akiwa mrongo huwa watu washazoea waacha falsafa zako bwana, sababu wao wengi ni waongo, ni watu wapotofu. Ndio maana hata mtu akimwona mtu mwongo tu, da yule ana falsafa nyingi yule, atakuviringa akutie skuli wanavyosema wenyewe, kwa sababu wajua kuwa ilmu kama hii hakuna manufaa yote ndani yake isipokuwa ni uongo na ujinga na upotofu ndani yake. Ndiyo ilmu hiyo inayokusudiwa hapa. Ikiwa ni hivi basi ni vile, ikiwa ni hivi basi ni hivi, ikiwa ni hivi itakuwa vile, na ikiwa hivi itakuwa vile. Lakini haingia akilini hii. Sasa ukaona, na hawa wengi sana katika Waislamu leo, haswa waliosoma secular, utawakuta wamepewa cheche cheche za ilmu mbovu kama hii. Na ndio ukaona ukizungumza jambo lolote, jambo la kwanza kuuliza nini hikma yake, nini hikma yake. Kwa hiyo akikwambia nini hikma yake, huwa akili yake mwanzo ishafanya nini? Ishakataa lile jambo, akili yake ishakataa. Kwa hivyo ikiwa akili yangu imekataa hili jambo, sasa najaribu jaribu kuleta nijue hikma, labda ndio ikubali akili yangu. Taib, tuseme kwa mfano hatujui hikma yake nini, hatujui sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha ama Mtume sallallahu anatuamrisha.
Kila kabla ya kuswali katika masharti nenda katawadha. Tukwambia hikma yake kwani kutawadha ni nini? Tuseme kwa mfano mimi natoka kuoga, naoga najisafisha. Kwa nini nende tena nikatawadhi na maji yale yale? Hikma yake ni nini hii? Tuseme hikma yake Mtume sallam anaamrisha na Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha katika kitabu chake. Lakini utaona watu, lakini ukimwona mtu yuko namna hiyo ujue ana cheche cheche za ilmu mbovu chafu kama hii, ameathirika. Na hii ikapelekea wengi katika watu kuacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakatanguliza fikra zao na akili zao juu ya wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana atahadharisha sana kutokamana na ilmu kama hii. Na alafu huwa wajiona wana akili kubwa watu kama hao. Sasa tupee kwa mfano, tutarejea kwenye akili, si Quran na Sunna. Akili ya nani? Akili ziko nyingi. Wewe huwezi nifanya mimi mjinga, mimi pia nina akili zangu. Kwa akili yangu mimi nina akili yangu pia naweza kubatilisha hayo unasema kwa akili yako. Na wewe waweza kufahamu kitu ambacho mimi nikakifikiria ni sawa, ukasema a, akili yangu yasema si sawa. Sasa tuna akili ngapi huku ulimwenguni ambazo zaweza kukaa chini zikafikiria? Nyingi sana, nyingi sana. Lau kama ingelikuwa ni akili moja tungekubali. Akili ingelikuwa ni moja tungesema yalla basi sawa akili, lakini nyingi, tufuatia nani? Lakini Quran na Sunna zote zatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mu'min ajilea katika maisha yake na wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Mu'min ajilea na hivi, hana khiari yeye katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, hana khiari isipokuwa ni kusema sami'na wa ata'na, nimesikia na kutii ya Rasulullah, ya Allah, nimesikia na kutii, sirudi nyuma kulia wala kushoto. Maadamu umeniamrisha kwa mfano ni swali, nitaswali. Umeniamrisha kutoa zaka, nitatoa zaka. Kwa hiji na hiji, kufunga na funga. Na ndio ukaona watu wengi leo hufurahishwa sana na science ikiwa itafikiana na sheria. Kwa nini? Kwa sababu waona sasa hili laanza kuingia akilini. Umeona vipi? Akiambiwa kufunga, ataona sayansi pia wasema kuwa ina faida nyingi. Tuseme hawakusema. Wansema hawakusema, ni amri kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe kuifuata. Sasa wakisema wao, sisi tutasema alhamdulillah, kweli jambo Allah ameliamrisha na ndani yake lina faida nyingi sana, alhamdulillah. Lakini hiyo haituathiri sisi kufanya au kutofanya. Qala rahimahullah, wa an tuhakkimaha fi kulli mushtajarin idh laysa fil wahyi min hukmin limuhtakimi. Qawluhu wa an tuhakkimaha fi kulli mushtajarin, ay wa yuridu minka ahlul kalami an tuhakkima tilka alqawanin fi kulli niza'in wa khilafin wa khusumatin. Kile wanachokitaka watu wa ilmu al-kalam ni kuwa wewe ukipatikana na jambo lolote, mizozo ya aina yoyote, uihukumu kulingana na kanuni za nini? Za ilmu al-kalam, si kulingana na Quran na Sunna. Qala Ibn Manzur, washtajara alqawm watashajaru ay tanaza'u, walmushajaratu almunaza'a, mzozo, mvutano, utesi. Wa fi at-tanzil al-aziz, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Hapa tuamrishwa turudi wapi katika mizozo yetu? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na tusiwe na dukuduku lolote na wasiwasi wowote ikitoka hukumu kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala az-Zujaj au az-Zajjaj, qala az-Zajjaj ay fi ma waqa'a min al-ikhtilaf fi al-khusumat, yale yanayotokea katika mizozo watu wakakhtalifiana, basi watu warudi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qawluhu idh laysa fil wahyi min hukmin limuhtakimi, hadha kalamu haula.
Yuriduna minka an tahtakima ila qawaninihim, wanachokitaka wao kutoka kwako wewe ni kuwa jambo lolote, mzozo wa aina yoyote, uulete kwenye kanuni zao na misingi walioiweka wao. Li'annahu laysa fil wahyi biza'mihim min hukmin limuhtakimi wa innama alhukmu ala fahmi haula'i fi ilmi alkalam albatil. Kwa madai yao ni kuwa katika wahi hakuna hukumu ya mizozo. Mizozo wajua wao kuitatua. Quran na Sunna hamna pale, hamna kitu. Sisi ndio tunajua kutatua yale mambo. Wa hadha yubayinu hala haula'i shani'a, na hii yatubainishia hali yao mbovu waliokuwa nao watu kama hao. Wa taqriratihim albatilati alfasida, na yale wanaoyataja na kuyaweka katika misingi yaliyo ya batil na misingi yaliyo mibovu kabisa. Ikiwa hukumu ya mambo watu wanaozozana haiko katika Quran wala Sunna, itapatikana wapi kweli? Wasema katika akili zetu, akili zetu ndio zitakazotupeleka. Wakaweka zile kanuni walizoziweka. Hawa jamaa waishi na dhiki, Sheikh, na dhiki na taabu sana, wana dhiki katika nyoyo zao. Tutaona huko mbele insha Allah taala tutakapotaja maneno yao wao wenyewe, arbabu alilm, ilm alkalam albatil, utawaona wao wenyewe wakisema kuwa hakuna faida yoyote isipokuwa ni dhiki tuna shaka tuliyopata katika nyoyo zetu, hatuna raha. Na wengine wafa wasema haya, mimi nafa na itikadi ya nyanya nyanya wanaisabur, manyanya manyanya wale ambao ni amiyat, hawana ilmu, wale itikadi yao ni bora kuliko yetu, afadhali nife na itikadi yao. Yani amekufa yeye hana chochote katika kufahamu i'tiqad sahihi. Na nyie mtaona watu kama kina Jahm bin Safwan, ukisoma katika tarehe yao, ilifikia mpaka wakati akaja mulhid ambaye wale nyinyi waita atheist, hawaamini kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Jahm bin Safwan, si falsafi yeye, situmia falsafa, akamwambia Jahm bin Safwan, wewe wasema Allah yupo, asema yeye nasema yupo. Akamwambia hanionyeshe kwa macho, akasema haonekani. Hanifanye nimsikie kwa masikio, asema hasikiliki. Kwa pua nimnuse, hanusiki, huwezi kuvuta harufu yake. Na kumshika, amwambia huwezi. Akamwambia basi hizi hisia zote ambazo sisi tunazo hazikubali kuwepo kwa yule aliyetuumba unavyosema wewe. Akabakia Jahm bin Safwan zaidi ya mwezi, siku 40 haswali, ana shaka ya ukuwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu wa kufuatwa kweli? Mtu kama huyu wa kufuatwa, eti baada ya siku 40 ndo akapata jawabu. Sijui nani akamwambia, ungemjibu hivi na hivi na hivi. Hivi kweli Allah subhanahu wa ta'ala ahitaji dalili ya haya yote unayoyaona, mbingu na ardhi na vyote vilivyoko hapo? Ungemwambia tu hizo nguo wewe ulizozivaa wewe zinkuja tu kwenye mwili wako wewe, mbona ukutembea uchi wewe? Sema nilizivaa. Sasa ikiwa kijinguo tulichokivaa kwenye nguo yako, kwenye mwili wako wewe, hukubali kuwa inkuja yenyewe ikavalika, vipi mbingu na ardhi na majabali na milima na mbingu, kila hicho unachokiona katika hii ardhi kiwe kimekuja sudfa tu? Subhanallah. Na ndio wale wakaja wakatoa zile qawaid za ajabu ajabu, kwa kuwa akili yao haitaki kukubali kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanavyodai wao, wakaanza kutoa theory aina mbalimbali. Ndio yule mmoja akatoa theory yaitwa Big Bang Theory, yani kulikuwa na mlipuko mkubwa kisha ndio ulimwengu ukaumbika. Haya, ukapata katika Waislamu ambao wakatoka hii Big Bang Theory ni kweli, lakini si sisi tuiweka sawa sawa. Kisha wakatoa dalili eti kwenye nyinyi upuzi huo moto wako, upumbavu tu, hakuna lolote la maana ndani yake. Chukueni bomu nendeni mkalipue nyumba muone kama itatokea miti pale na mito na wazimu. Yani mlipuko lipuko, kisha kutokee vitu. Fanyeni muone. Chukua bomu nenda kaliweke kwenye nyumba fulani, kaeni kando, washa. Kisha uangalie baada ya lile bomu kulipuka kutatokea miti, mito, binadamu, sijui nani, farasi, simba, nani, wote watatokea kwenye mlipuko wa bomu. Nyinyi mna wazimu nyinyi. Sasa hii kitu wazungumza mtu mwenda wazimu.
Nyi mtakaaje chini kisha mseme kuwa sitaweza kuthibitisha hii kwenye Quran na Sunna? Subhanallah. Ya akhi, Quran na Sunna inazungumzia binadamu anaumba vipi, mbingu inaumba vipi, ardhi na kila kitu kimezungumzwa kwenye Quran. Mpaka siku ngapi vimeumbwa vyote hivi Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika kitabu chake. Na binadamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, soma kwenye Quran utapata ameelezwa ameumbwa namna gani. Darwin akaja na yake akasema sisi asili yetu matumbiri, yeye na babu yake kutoka matumbiri, sisi hatutoka matumbiri, sisi tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutoka maana Adam alayhi salatu wassalam, na sote tusoma hii. Lakini msishangae mkapata katika watu wanaodai Uislamu hii theory wakaikubali, na wapo mwisho wa kwisha kubali mambo kama haya. Yote haya yamezaliwa na ilmu gani? Al-kalam al-batil, ilmu al-kalam al-batil. Yote yanazaliwa na falsafa. Na ukisoma wote hao utakuta ni philosophers. Walikaa chini wakakaa wakafikiria wakaona. Eti watu hawakujua kama kuna gravity force mpaka aliposimama Newton. Newton ndio akae chini aseme kumbe kuna force. Anaona apple juu. Wewe watu wote wakuona maapple yakianguka, wewe Newton ndio wa kwanza uliona. Mbona tu wajinga namna hii? Yaani binadamu wote waliopita kabla yake hawakuona kuwa kitu kikitoka juu chaanguka chini. Yeye ndiye wa kwanza akaona, oh, basi hapa kuna kitu cha vuta huku chini. Sasa hii jamaa, msituchezee akili bwana. Kwani wewe uliona wapi tunda likianguka likienda juu? Yaani wewe ulikuwa ukawa mpaka ukawa mkubwa ndio waja kugundua kuwa kuna tunda kumbe likianguka lafika chini. Ah, basi unchelewe, mzuka sana wewe. Mjinga sana, unchelewa kufahamu hivyo. Lakini tizama watu wanavyoadhimisha watu kama hawa ambao wana ilmu potofu kama hizi. Na ukirejelea katika tarehe zao utakuta balaa balaa. Na leo tujivunia sisi, kama kwa mfano Ibn Sina. Ibn Sina ni kafir, mulhid, rafidhi, shi'i, yasubbu sahaba. Alikuwa akiwakufurisha masahaba Mtume sallam, na hii yajulikana katika tarehe yake. Lakini sisi Waislamu leo tufurahi, kuna daktari bwana aitwa Ibn Sina, tutajifakhirisha sisi Waislamu. Nenda India utaona wengi kuliko Ibn Sina. Nenda nchi ngapi zina madaktari wana werevu kuliko Ibn Sina katika makafiri. Wala Uislamu hauna haja na Ibn Sina. Watu wenye ilmu kama hizi ndio leo tumekuwa tuwatukuza, tukijenga chemistry tuita Ibn Sina, tukijenga mashule tuita Ibn Sina, wengine mpaka madaris Ibn Sina. Akiulizwa wewe wamjua Ibn Sina nani wewe? Mpaka kina Imam Dhahabi wakimtaja tarehe yake na kufuru alizokuwa akizungumza akasema nini? La barakallahu fi, na wengine wakisema la'natullahi alayhi, kwa maneno machafu alikuwa akiyazungumza. Yote yanzalishwa na ilmu gani? Ya falsafa hii batila, ambao leo watu hawatukuza watu kama hao. Na yule alikuwa philosopher. Philosopher tufanye nini? La nahitaji ila hadha alhadith. Wala hakuna manufaa yoyote unayopata ndani yake isipokuwa ni upotofu, kama tulivyotaja mifano hayo tuliyoitaja. Kwa hivyo haya ndio wanaokusudia Sheikh Hafidh Al-Hakami rahmatullahi alayhi katika hizi abiyat, na bado tuendelea insha Allah taala katika hizi abiyat zitakazokuja huku mbele biidhnillah taala. Wallahu almusta'an, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.